Hapo mimi na marehemu tumeniambia rafiki yangu tu tukafuate mashuka yangu. Baada ya kule ninapokaa amenifukuza, kaambia sawa twende tukafuate mashuka. Tumeenda kufika pale kudai mashuka, akapewa mashuka mawili. Yale mashuka mawili kupewa, akaambia bwana kikoba changu kiko wapi nilichowekea mashuka? Kaambia oh, kikoba kipo Msamvu. Iko kikoba kipo Msamvu nakipata vipi? Wewe njoo kesho kichukue. Ah, bwana nigeni kikoba changu. Akatoka hapo akawa anamzuia kuingia ndani, akampa leo shuka moja. Kumpa shuka moja, shuka lingine akataki kumpa. Akatokea malumbano marehemu na Justini baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba anang'ania ile shuka la Kimasai, wakampa ile shuka mengine ya kawaida ya 7,000 7,000. Huku na huku ndo marehemu akamwambia bwana nigeni shuka langu, akaja akampa ile shuka lingine la Kimasai. Akamwambia nataka na mkoba wangu, mkoba wangu bwana, mkoba wako mdogo bwana, angalia mkoba wangu, mkoba wako angalia. Kaambia poa tuondoke, mimi nikamwambia tuondoke, kwa hiyo tukaondoka pale baada zepo ukushani huku kaondoka na mashuka yake mawili. Yeye akapita njia ya kupitia huku kwetu, mimi nikapita njia ya kupitia huku Kilabuni. Njia mbili tofauti. Mimi nikapita kufika Magengeni barabarani pale, anakuja hapa ndugu yangu Jafari. Jafari akuja kunifuata ananiambia bwana Hamisi huku kapigwa kisu. Twende kamuone Hamisi kapigwa kisu, tunatoka tena Magengeni tunarudi kule nyuma. Hapo tulipokimbilia kwa kina Jafari njia ya nyumbani alikopita. Ndio namkuta Hamisi kalala. Namwamsha Hamisi, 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 Hamisi haamki. Tunatoka pale tena mimi na Jafari tukakimbilia tena hadi kule alikotupega kupigwa kisu. Ndio tumeenda kule tunauliza vipi wenyewe tunakuta watu hawapo. Baada ya hapo tukarudi tena kwa mwili wa marehemu. Ndio tukawa tunamwamsha marehemu, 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 marehemu haamki. Mara kidogo askari jamii wa mtaani wakafika, akasema wewe mtu msimguse mpaka alompiga kisu.
Marehemu alikuwa mtu mwema na tulikuwa naye Tabora, amekaa Tabora kwa mama yake pale na baba yake, ibidi aje Tabora Morogoro maisha, afika kwa shangazi yake, akajiunga na vijana wenzie kufanya kazi. Siku ya siku ndo nikapigiwa simu kwamba kijana kawao kuchomwa kisu. Nilipofika pale mji wa msiba kwenda kuwahoji shangazi yake akanielezea, akaniambia kwamba kijana nimekaa naye hapa muda mrefu na akawa na vijana wenzie wazunguka mitaani kwa biashara ndogo ndogo. Kilichokuja kutokea kwenda kudai shuka kwa rafiki yake, kwa rafiki yake kudai shuka ile, akamwambia mimi sikupi, wakasukuma sukumana, akabidi achukue kisu kumchoma shingoni. Leo Mwenyezi Mungu akamchukua ndio kijana wangu. Mimi tamko langu kama mzazi au kijana, kwa sababu kijana yupo chini ya serikali. Majukumu atakuwa nayo serikali, watajua jinsi watamfanya yule kijana. Serikali wenyewe nawaachia.
Yake na marehemu, mimi ndo dada yake mkubwa, dada wa marehemu Hamisi Rashidi. Nilipigiwa mida ya saa 5 nikaambiwa Hamisi kachomwa kisu. Mpaka mida ya saa 7 nakuja kupigiwa Hamisi amefariki. Chanzo kikubwa nachosikia walikuwa wanapigania shuka ambaye yeye na baba yake na rafiki wa baba yake mwenye nyumba. Yaani mdogo wangu alitoka, alikuwa anaishi na rafiki yake. Baada ya hapo akarudi nyumbani. Hiyo juzi akatoka kwenda kuchukua vitu vyake, akakuta huyo mvulana aliyokuwa naye alikuwa kaisha hama, ambapo kakimbia kodi. Baba mwenye nyumba akakusanya vitu vyake kakaa navyo. Yeye kufika kuanza kudai shuka ndo akaanza ekaeka mpaka kufikia umauti wake. Ndio hivyo mpaka kufikia umauti wake. Mpaka hivi leo ndo tumekusanyika hapa kwa niaba ya kumsubiri yeye na kwenda kumfukia kwa anakoenda mbinguni.
Naitwa Ashura Abdu, mimi ni mkazi wa kwenye kata hii. Hivi vitendo vinatutoa imani sana na vinatuhatarisha, tunakosa amani katika mtaa wetu, kwa sababu kama hawa ni watoto ni wadogo ambao wanazaliwa, sisi tunawaona wanafika mahali ya kuchukua majukumu ya kufanya kitendo cha ukatili kwa mwenzake. Kwa kweli inatutia masikitiko sana. Tunaomba serikali msimame, mtusaidie swala hili, pia tukisaidiana tukiwa na sisi wenyewe.
La watoto maadili ni wazazi, lakini huwa mara nyingi sana tunapotumia kwenye mikutano ya mtaa tunawaonya sana wazazi juu ya maadili ya watoto. Na mara nyingi watoto wote ambao walikuwa ni wasumbufu hapa, ni wakatili, wana mambo ya ajabu ajabu, ukiona mpaka imetulia, tunafanya utaratibu wa vikao na wazazi husika. Na huyu mtoto tumemwita mara nyingi sana, bahati mbaya baba na mama hawapo. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anajiendesha maisha yake mwenyewe, lakini wenye wazazi ambao wapo tunawaita wazazi, tunakaa nao, tunawaelekeza. Ndio maana umeona tunakwambia mtu mtaa uko shwari, kwa sababu likitokea tukio tunamuita mzazi, tunamuita mtoto, na polisi jamii anakuwepo, polisi kata anakuwepo. Kwa hiyo ile hali imetusaidia sana kuondoa hasa kwamba mali tofauti kuondokana na hilo. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza na wazazi kipindi chote ambacho.